Hello, hello everybody. This is Kay and welcome again to 1 Million Entertainment Show. And today we have a guest. Karibu sana.
Thank you.
At least tuambie unaitwa nani ndio tuendelee.
Mi naitwa Falcon. Mi ni producer here in Eldoret. Nimetoka Naivasha but nimehamia huku kikazi. I love Eldoret, so that's why I came to Eldoret. So I also love music, that's why I'm doing music.
Ah.
Yeah.
So umekuwa huku for how long?
For about 3 years now. I think nikimaliza hii mwaka itakuwa 3 years now. Yeah.
Acha tu niulize swali moja yenye ni funny though. For example, okay, producer as in producer kuna gospel peke yake ama secular peke yake ama producer ni producer?
Inalingana, but as for me I'm doing both gospel and secular music. Yeah, I don't have a niche. I can do all types of music. Yeah, but kuna producers pia they Yeah, wamespecify what they are doing, but I think mi nimechoose tu kufanya zote.
Wenye wamespecify. Okay.
Yeah.
So ni Eldoret town?
No, actually, it's Eldoret town. We used to have a studio in Eldoret town, but you can notice Eldoret is quite busy within the CBD, and for you to make music somehow unahitaji a cool environment, mahali you can vent, you can do what you want. So tukaitoa Eldoret town tukaipeleka place inaitwa Kipkorgot, niyo barabara ya KCC ukipita Yeah, ukienda huko mbele.
Oh, naijua.
So ni mahali inaitwa Kipkorgot. So around two up of the town, that's where we have our studios. And you can go there, you can do your stuff, you can, yani at least hakuna all the hustle ya town and everything. Kuna at least a cool environment.
Okay.
Yeah.
Like juzi kumekuwa na, si unajua kumekuwa na ish ish between Rick Berry na Mzalendo.
True.
Hiyo kitu imeshinda ikinisumbua sana. Kwanza wase nataka niwalete wote kwa show wawili hapa. Nataka nikae katikati nione kama watasimama wapigane mangumi. So like Rick Berry ana diss Mzalendo juu ya gospel. Ati gospel doesn't pay, ni secular ina pay, secular iko poa. Is it true? Like kiwewe unaonaje?
As for me, I don't think that's the truth kwa sababu at the end of the day huwa tunafanya kitu yenye ina work for, utafanya kitu yenye ina work for you, that is, kwa sababu if gospel is working for you, why join secular? If you're doing secular music and it's working for you, why join gospel? At the end of the day it matters mahali uko comfortable, mahali una feel you're representing what you stand for. And I think chenye tu mi naweza sema ni it's inahitajika tu just respect for everybody's craft. Najua you respect hiyo ya Rick Berry and Rick Berry should respect Mzalendos kwa sababu both are significant. They're very significant. Kwa hivyo whatever they are doing, kila mtu tu I respect kwa sababu ni important. So sidhani kuna yenye imepita ya mwingine. Oh, actually
Ah, ni venye niseme ni like ni kitu kama ni venye unajimarket wewe mwenyewe.
Aha, true, actually.
Hizo content, hizo nini venye yani venye unajimarket niseme.
True, and it's the same. Alafu I know unajua wasanii nao wanakuanga very funny. Kila msanii ana feeling mimi ndiye mbigi kuliko someone else ama mimi ndiye natisha kuliko mfulani, but I don't know.
Kweli.
Sidhani that's the case. I don't really think that's the case. But ile respect ya everybody's craft, hiyo hata ndio inaweza fanya tuone nyinyi wasanii wabigi, because at least unatambua mse fulani na unatambua hiyo craft yake na unajua yenyewe what he does ni kitu ime take time and attention and a lot of investment, so unafaa ku respect vibaya sana.
Kweli.
Yeah, true.
Okay. So, hapa hivi, as we continue, we can talk or chit chat while playing.
Okay. Uh-huh. Okay.
So in dice, sijui kama ushaicheza game ya dice.
Actually, I'm not. It's my first time.
It's your first time. So hapa una choose moja, ama ball moja, una choose moja. And then una dice hii.
Okay.
Ikuja mbili hivyo, you count from here one, two, una put maball yako hapo hivyo.
Okay.
So we continue like that, tukirotate round hadi tufikie mwisho.
Good. Ah, yeah. So who's starting?
You are the guest.
Me. Okay. So I have to pick this and throw it.
And then you dice.
Yeah, so you count five.
Okay.
Or, like you take your dice, 1, 2, 3, 4, 5. You put it there.
Okay.
So then I play.
Okay.
So as we continue, are you dating, married?
Enyewe. Am I dating, married?
I'm a deadbeat dad,
Oh my goodness. Do I look like?
runaway husband.
Oh my God. Okay. I'm not dating. I'm not married, and yeah.
Hey, Eldoret.
Yes, in Eldoret.
That doesn't work here.
In Eldoret. It works.
It's either you are in a situationship.
It works for Okay. Okay.
Ah, Eldoret hapana.
Mbona mnachagua like no.
Eldoret. Alafu ni producer.
Yeah, actually being the producer should explain that I'm not doing all those things kwa sababu most of the time I'm at the studio or maybe we are directing a music video somewhere or maybe to make like it has it's just been work, but
Ala, ai. Yeah, say the truth and shame the devil.
sijui mbona msiamini. Okay.
Situationship.
Situationship.
Yeah.
Maybe, maybe somehow.
Okay, situationship. It's your turn.
Okay.
Mimi sipendi kushindwa.
Hupendi kushindwa.
Hiyo hapo hivyo.
Nimeona sasa ameamua tu, but hata labda haiko. It's just one. Do I have to do the two of them?
No, one.
Just one.
Yours. Yeah.
Which is mine? The red.
Green, I think.
Okay. So I leave your red here. Okay, one.
So one step.
Uh-huh.
Yes, now Eldoret single.
Mm.
Ah, it doesn't work.
It works kwa sababu
Uzuri tu mimi si wa Eldoret, that's why naweza sema I'm single hivyo. Lakini unajua sisi watu wa nje tunajua Eldoret sana.
na wewe ndio unajua Eldoret it doesn't work. Oh, okay. But let me go with that. But what I think is inalingana what you want right now. Unajua kuna times zenye una feelingi right now I should work on this. I should work on myself on this and this and this.
You can also multitask to work.
And yeah, you can also multitask, but si umesikia men don't do good with multitasking.
When it comes, yeah.
Itaumiza watoto wa wenyewe na sitaki. I don't want to be that guy.
So, like leo today morning, I saw a post somewhere.
Mm. Mhm.
Kuna that guy, I think ni askari, yeah?
Mhm.
So that guy alikuwa ameenda kucheat. Na ameenda kucheat na wife ya beshte yake na anarecord.
Okay. Na ni askari utumishi.
Na ni askari. So while recording, una nini?
Mm.
Akasend hiyo video, yeah, kwa group, like group yenye unaona boys club, which the friend ako ndani.
The video. Okay.
Now imagine that kind of shit. Uko
Oh, that was, oh my goodness.
ana record.
Uh-huh.
I don't know what happened. Like ni kama alikuwa anataka kushare na the chick. Akasendia kwa group, beshte yake akaona, oh, kumbe wewe ndio.
Wow.
So yeah, anasaidiana.
Utumishi kwa wote. Okay.
So sometimes, yeah, now you see when this one is six, you count 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Uh-huh. Uh-huh. 5, 6.
You are here.
Okay.
You repeat.
Mhm. Oh, huh.
Yeah, ukidai 6, you repeat.
Cool. Uh-huh.
So on,
Mm-hmm. Oh, I don't think I'm dicing it correct. Sinafaa kuirusha or something.
yeah, yes, this.
Hey, that's 4.
So you count 4.
2. No, like from here.
You count 4. Yeah.
1, 2, 3, 4. That's it. Uh-huh.
So on your side, like, do you think it's cool?
Mm-hmm.
Imagine you having a friend, mpaka unaenda unaweza mwambia ki wife yangu tu kweli anifanyii poa, ananitreat vibaya, ananijibujibu, and now you know that kind of thing you are complaining kwa beshte yako, hujui kumbe beshte yako ni ana the reason behind kiburi ya bibi yako.
Mm. Oh my goodness.
You know, to you hiyo kitu, like how do you take it?
It's really bad. Oh my God.
Okay, I put yourself in that other friend's shoe.
Other friend.
Like you are the friend mwenye wife yako anadishiwa na beshte yako. Reaction yako inaweza kuwa gani? Okay, minus kumua.
Okay.
Hiyo toa hiyo.
Ah, yeah. Metoa the easiest. Like, okay, I'm kidding. I'm just kidding. Okay, my first, it can't be me. It can never be me. Kwa sababu, no way.
What if? Ni ile tu what if?
No way. Oh my God. That's brutal. Anyway, I think it's really very wrong kuingiza mabeshte kwa relationships. Mi hukanya wasee sana.
Alafu mi naonanga tu ni kama hii life, kama hujaipitia heartbreak while dating, utaipitia while married.
Oh, really?
Because hii ni kama Lazima tu.
What are you talking out of experience? Because I don't know. I don't think so. I don't think so.
Yeah, 'cause unaweza pata msee alikuwa tu poa. Ameoa bibi mzuri, they are living good. Wewe huyo dem labda hajai heartbreakiwa, lakini kisanga huyo bwanake atakuja amfanyie.
Okay.
Anatoa ushuhuda.
But okay, mimi kitu mi husema ni ina depend na watu, ina depend na mtu mwenye uko naye at that moment in time. Of course huwezi jua mtu kabisa kabisa ujue what they're capable of, but itakucost nini ku keep your friends out of your relationship and your family and stuff?
Yeah, true. Exactly.
It won't cost you anything kwa sababu at the end of the day hizi ni two different relationships. Ni wewe na beshte yako and then kuna wewe na bibi yako. Those two should never, of course wanaweza juana and stuff, but unajua ikifika mahali wanaweza even consider being together or dating and stuff, it means they wame spend time together and stuff.
Ukweli.
Juu huwezi penda tu mtu from nowhere, you know.
Ati umeamka asubuhi unasema
Ati beshte ya baba fulani, nilimuona once lakini ninampenda, it doesn't make sense.
ati beshte ya baba Kyle. Kuna venye. Huh?
Kuna venye lazima.
But how do you even start? How do you even start? Like beshte ya bwana wako anakuja kwa nyumba unawapikia, you smile. Ati karibu kumbe.
Karibu na unajua kumbe
Karibu baba Kyle.
watu hawana adabu actually. Watu hawana adabu. There's no shame anymore kwa sababu wow, that's so wrong. That's really wrong.
Karibu baba Kyle. Tulikuwa tumepika chapati na maharagwe. Karibu sana.
Oh my God.
Na wanajua vizuri sana hiyo weekend wameshinda pamoja. They are pretending like nothing happened.
Wow.
Like seriously.
Wow, that's really very
Lakini siku hizi ladies tuna cheat. Hey!
Umenotice, umenotice.
Wow!
At least kuna dem amenotice na ame acknowledge.
Mi mpaka najiogopa cause I will cheat.
Na ame acknowledge because
Kucheat tu.
mmekuwa something else.
Si, ladies tuna cheat.
Yeah, that's why unaniuliza why I'm single in Eldoret.
Yeah, mpaka nashangaa cause I know men are generous people.
Because
A man will never say no. I've never seen a man that will say no. Sema, hey, you look good. Next unasikia, can we have coffee?
Okay.
Another weekend unasikia, hey, niaje, are you free? Tunaweza enda out kidogo. Like I'm bored. The next thing unasikia Netflix and chill. Hakunanga Netflix and chill.
Hakuna Netflix and chill.
Kwanza hata hakunanga network.
It's chilling tu peke yake.
Kwanza hata ana Netflix. First ana Netflix. Kitu unaenda huko tu ni chill.
You guys chill and chill till morning comes.
Alafu madem siku hizi hao ndio wana hit and run.
Oh.
Ah.
Hey, okay. Itabidi hata mimi sasa nijichunge ama ni. Because of, oh my God.
Ataku hit and run. Madem siku hizi wananga huruma.
But anyway, tulifikaje hapa?
Wewe umeona siku hizi ati dem ati umeamua ati break analia analia mpaka analala hospitali.
How?
Ati mpaka anakutest, "Aki babe, forgive me." Unaacha dem saa hii, kesho unampata tamasha, ako zake ana dance mzuri sana, ukiangalia vizuri ako na jamaa mwingine hapo kando. Huko unasema sasa ni mimi niliachwa ama ni mimi niliacha?
Oh my God. Sasa actually, that's why I'm going to advise everyone who's watching here. If you're a guy, my friend, dump that lady for no reason at all, just to be on the safe side.
Kwani single.
Afadhali tu, okay, mi huambia mabeshte wangu, if you're dating, actually, if you're dating, ile serious, jichunge bana, jichunge, because you can never be too careful. You can never be too careful.
Kwanza this.
Because watu siku hizi, like, dunia imechange, imekuwa something else. Imekuwa venye kitambo ilikuanga sana, vitu zime exchange.
Hey, mbaya. Zime
Wanaume ndio walikuwa na cheat sana, then walichoka, they became I don't know what.
Sahi.
Then the ladies now are there doing their thing. So be careful, my friends, be careful. Jichunge bwana, jichunge. Ikiwezekana, achana nayo if you're not ready.
Unapata demu ako kwa relationship tano na yeye ndio main.
Wow, sasa hizi guy.
Ni tano na yeye ndio main.
How?
Hakuna penye yeye ni side chick.
Whoa.
Five.
Whoa. So hii ni Eldoret ama ni Nairobi? Where is this happening actually?
Kwanza ya Nairobi. Ile Eldoret ni HQ ya usherati.
Ya usherati.
Ah, mimi mtu hawezi hii Eldoret. Hii Eldoret mtu aniambia ati kuna venye nilikuwa nasema.
Lakini
Hakuna kitu Eldoret mtu ataniambia.
mnaharibia Eldoret jina.
Hakuna kitu Eldoret mtu ataniambia.
But there are people like us and I don't know, tuko tu hapa.
Kumbe nyinyi ndio wabaya. Nyinyi ndio wabaya.
What do you mean?
Nyinyi ndio wabaya.
What do you mean?
Kitambo ilikuwanga Kisumu. But siku hizi
Eldoret sasa.
Eldoret.
No, I think Eldoret is bado kuna some really nice people.
First Eldoret hakunanga feelings.
Okay.
Ni take and take.
Okay. What do you mean?
Or take and give.
Like ni pesa? It's okay.
Take and give, take and take.
Okay.
Unaona Nigerians huwa wanasema money for hand, back for ground.
I get the accent. Okay.
Yes. Money for hand.
Now that's Eldoret now for you.
Now that's Eldoret for you.
Okay. Oh my God. But I don't think so. I personally bado na believe kuna group of people.
Ha, kwanza the worst people. Eh? Hata ukitaka tu dem, enda ukota dem club. The best. The worst, the worst, the worst I've seen.
No, no way.
Kwanza ngoja niwaambie, the worst I've seen ni wale wa kuandika ma Bible quotes every Sunday kwa status. Nyinyi watu wa kuandika Bible quotes kwa status from Saturday, muache uongo. Uongo sana.
Oh my God. Umeamulia ni hao. It's not them. It's not them. Wacha mimi niwatetee leo. Wacha nikwambie honestly. One of the nicest guys or the nicest ladies in Eldoret
Yeah, wako wapi? Yes.
wako kanisani. Wanamtafuta mbwana usiku na mchana.
Kitawaramba. Kitawaramba. Hao wanakuanga tu wale wa tamasha na costume tofauti.
But bado mimi sijakubali. Mi bado nawatetea.
Unataka tufanye nini? Experiment.
Experiment. Okay, how would that go?
You are the one, you are the love rat.
Mimi? Hapana. Mimi I don't fall in love.
Ah, hata fall in love cause kitakuramba. Eldoret. Fall in love.
On advice.
Fall in love in Eldoret at your own risk. Ni wewe tu tutakuona unataka painkillers.
Tulifika hapa lini? No way.
And you know Eldoret used to have the best wives.
Oh, si unaona? It still has.
Used to. I said used to.
Yeah, it means ni nyinyi, okay, si nyinyi, maybe wengine kadhaa ambao wako na tabia ya kuharibia Eldoret jina or a few rotten tomatoes.
Eldoret, Eldoret.
Tukitoa hao tunabaki na very nice champions.
Land of champions.
So
The land of champions. Champions in everything.
oh my God.
We win.
I don't know. But okay, me for that while yenye nimekaa hii Eldoret.
5, 6. I repeat.
Okay.
Uh-huh.
Hapo umekula bahati. Good.
Nakupita. 1,
2, 3, 4.
4, 5.
Okay. Me for that while nimekaa Eldoret. To be honest. No, I won't be that honest. Should I be honest?
Mimi, what I can tell you ni try, alafu rudi na testimony.
Should I be honest? Oh, one. I think I tried. Kuna once nilitandikwa heartbreak though. Mzuri.
Eldoret, si ndio?
Eldoret.
Wonderful.
I hope I watch because it will be really bad. Ilikuwa painful. Hapo sana ndio nilijua the power of being, wait, ati sikukula.
Au kula ama your stomach and your heart haziko close.
No. Hapana. No, what happened to me actually, I heartbreak yenye nilitandikwa ilikuwa ya, I think an ex came back from I don't know where. Na wasichana mnanga adabu. An ex came from, kwa sababu ni kweli, kwa sababu yenyewe, that one time, imagine an ex came back from I don't know where, then he comes back and he takes over like ni kama nothing was happening.
Ah, umenisupport pia mimi hatunanga adabu. Adabu nayo hatunanga. Unajua.
Umekuwa kwa relationship unafikiria this is my one and only.
Alafu mwenye relationship akarudi.
Then mwenye relationship anakuja anakuambia, "My friend, thank you for taking care of this. I'm going to help you now." Hey,
Uwe,
it was bad. It was really bad.
uwe. Na ulikuwa unajua she's the one.
Wacha tu nikwambie nimekusamehea lakini
You are like, oh, try.
oh my God.
Unajua the more you try, the more you try, the more heartbreaks, the more Taliban you become.
The more I try what? No, not with my heart. Wacha msiniharibie jamani. Wacha tu.
The more you try, the more Taliban you become.
How many times have you tried yourself?
Wow. Mimi hata sijui kama niko na feelings.
Wa. Jamani, unakosaje feelings?
Okay.
Tutume applications.
The only feelings I have ni ya food, money
Okay. Okay.
na usingizi.
And oh no.
Those are the most important thing. Mimi hata ni date sahi, niachwe. It's okay.
Let me ask you, if you were to date right now, oh, ati ukidate na uachwe, you're okay?
Si ndio kwani? I was born alone. Huyo alitoka kutoka.
But really, do you think it's natural the way things are going?
See, it's natural. You came, you left.
It's what?
That's it.
Things are not. Oh, no. I don't think this is how it should be.
Ah, Falcon, you came.
I don't think.
I was on my own. You katiad me. I said yes. We date. You feel like you don't want anymore. I cannot kidnap you. I cannot keep you. I cannot like hold you hostage.
No. Then you should be single, basi.
Bro, go.
No, basi you should be single.
Why should I be single?
Kwa sababu kuna difference yako na mwenye ako single.
Of course me I'm okay like this, because hata mi mtu akikuja kunikataa namwambia tu your intention ni long term, short term, situationship, I choose.
But you guys kwanza mna reject those who want long-term stuff.
Me, I don't.
It's true.
Mi nakuwekea na kualainia. Unataka nini? Kwanza nitakuweka in a point yenye utatoa feelings zako kabisa.
Okay.
I won't show you that I'm into like a serious relationship. I'll show you like a more situationship than a serious relationship.
Okay.
So that you see a serious dude, ukimwambia you are into a situationship, haizi kukatia, ata cut off.
Yeah.
Unajua?
It's true.
But ukitaka kujua fiti, mwambie tu for now, like seriously, I just want something like a situationship. Nikiangalia nasikia, ah, haina noma.
Haina noma.
Haina noma.
We can work this thing out, eh?
We can work Unajua uko mbele, unajua uko mbele huwezi jua nini ita happen, unaona?
Let me tell you.
Ah.
Man.
Peleka huko, kanyaga kubwa kubwa.
Oh my goodness.
Huko mbele wapi? That's what I always do.
Let me tell you.
People say I'm rude, but I'm not rude because you can't keep sampling.
True.
You understand?
Very true. True.
You can't keep sampling.
Very true.
And the best way ni just play smart. It's very easy to know someone who is serious and someone who is kidding. Even to ladies.
But
Even a chick who is serious with you, a chick who is not after something that you have. Mwambie tu wenyewe, unajua nini, Nancy, I like you, you're beautiful, but ningependa something like a situationship in a way that even if you find someone else, you can date that person, but we can be cool. Akisema okay, run, oh. Run.
Well, I'm glad I would never find myself in such a position because honestly, I don't know.
Please.
But anyway, let us not lose hope in Eldoret. Wacha tuseme maybe hii wave ya watu hawana adabu, this wave of people who like playing with people's feelings itaisha, kwa sababu acha nikwambia, karma, karma tu, karma, that thing.
Watu wanachezeanga feelings za watu, but
That thing, kwa sababu kuna time actually unafikirianga, especially guys, wanaume wanapenda sana kuchezea madem, so utachezea mmoja, utachezea wawili, okay, utachezea watano, you're the guy.
Hata ukitaka 10.
Yeah, you'll play with their hearts or whatever.
Kingpin.
Then kuna siku moja utaamua kusettle, be like, "Hey, now I'm done with nyinyi akina Shiko na Brenda, let me Nimekutana Wanjiru."
Nimekutana na
Then Wanjiru will teach you how to live with people, my friend. Hey.
How to respect people.
Hey, bana.
Anakuja kurevenge girl child.
Eh, bana. Anakukumbusha how my exes wote unaanza kuona wenyewe.
Acha nikwambie, Falcon, you see me, even when I see online ati a dude bibi yake amemfanyia hivi na hivi na hivi na hivi, I don't feel sorry. I'm a mom, niko na mtoto boy, but I never feel sorry for men.
Why would you feel sorry for men?
Because to me, I take it like it's a payback. Ni venye tu imepata the wrong person.
No.
You see, that's what men do to women.
But not all of them though.
So that, it doesn't matter. Even Not every woman is bad.
Oh my God.
Not every woman is bad. And not every woman is good.
True.
Same as not every man is bad.
But we ukiona post ya msee amepigwa heartbreak, you are eh? Kidole sambusa.
Hata nikipata udem.
Oh my God.
Hata naweza mlipia rent.
No. Oh my God.
Sis, congratulations, you did well.
But honestly speaking, uzuri sisi wote imetutandika. We should move on now. Eh? We should heal.
Hakunanga kumove on kwa hii life.
We should all heal and move on.
The problem here is Falcon nakutana na wewe, wewe una heal from a heartbreak. Mimi nina heal from a heartbreak, but niko natafuta rebound. Wewe una heal, but you are looking for someone that ata take in akuwe na wewe while you are healing, at least uone, okay, I am standing by this person who was there, unaona, while I was healing, I respect this person. Kumbe the person you took ndiye anakuja kufanyia sasa worse than what you came from.
Actually.
Huh? Yeah, amekuchukua kama rebound.
Actually, I know of people.
Alafu siku hizi watu wametake hii story ya ghosting. And you can't go visiting someone kwa nyumba yake. You just knock, "Hey, Irene, uko?"
Amwezi? You don't do that?
Me?
To your boyfriends and girlfriends?
Na kwambia, I did that thing once in my life.
Kikakuramba.
Ikaniramba.
Oh.
Hata kama tunapostiananga from Twitter, Instagram, wapi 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 wapi. I'll never give a man a surprise visit.
Damn, you guys.
Okay.
Okay, actually
Wow. So actually, what are you trying to say?
Unaona
That sisi wenye tuko single, we are even better off tukiwa single just like that.
You know what happened to me? Like you are dating msee. Hmm? Wewe kwanza wewe, najua utaona hii. I came. Nilikuja kwangu, like you spend the weekend with your guy. Like I used to spend most time na yeye. So I come to my house, like okay, hizi nguo nilikuwa nazo, I came to change, niende job, then jioni I'm going back there. So I didn't go back hiyo jioni. So he took it like I'm not coming the whole week.
Oh.
So I didn't go on Monday, I didn't go on Tuesday. So the dude was like, oh, huyu atakuja Friday. So I went on Wednesday and I went around 2
Oh, okay.
Mchana. I have my own key ya gate mpaka ya So venye Mochi aliniona kwa gate, akaanza kunizubaisha na nikamwambia, nimechoka.
Ya nyumba. Yani even Mochi was in.
So mimi nikaingia kwa nyumba, nikapata wasee wanakula mayai. Aki Jack, aki Jack. Wewe Mungu anakuona.
Oi.
Nikapata wanakula mayai boil. Mimi nikaingia nikaweka bagi yangu hapo chini.
Mbona waliboil mayai?
Sijui, nikawa vyombo zilikuwa chafu. Waliboil mayai. Walikuwa wanakula mayai boil. Do you know how
Why? Of all things though. Mom,
that dude introduced the chick as sasa that this is Maureen, my step sis.
Hey, boy. Okay, I'm now I just want to know what Maureen said.
Maureen was like
Huh? Hamini yeye ni step sister.
Akakaa tena vizuri.
Asikie.
Akaniangalia kwa mlango, akaangalia step brother yake.
Oh my God.
Mimi nikajua hapa hakuna step bro. Nikachukua bagi yangu nikaenda nikaweka bedroom, nikarudi nikauliza, mmekula?
But labda ni step sister yake.
Si ndio, that's why I came to ask, mmekula? Mimi sikuanzisha fight. Maureen akajam. The step sister akajam.
I realized I don't want to be the step sister anymore.
Unaniita step sister yako?
What? What? What?
Nikasema wewe si step sister tena. Like me sometimes vitu zingine mi huchukulia kaa comedy. So I was like, I don't want to laugh, but I'll make this fun. Nikamwambia si step sister tena. Oh, pole. Kwambia anyway, wacha niwapikie. Hata sikuwa nataka kupika. But
Actually, I want to know. Ulikuwa unajua what was going on though?
Of course.
Okay.
Oh,
So ulikuwa una act tu like kama fala or something.
Fala tu hapo.
Okay.
Step sister na mimi najua familia yake hata ananga step sister.
Oh, yeah, actually because he's your boyfriend.
I know the family. Eh.
Okay.
Ananga step sister ametokea tu wapi hapo Wednesday? Ati mama alikuwa amemtuma akuja achukue bag za sis wangu wadogo ya shule. Nikamwambia "Eh, sawa." Mama yake most of the time used to call me. Kwa sababu huyo kijana alikuwa kichwa ngumu.
Na yani mlikuwa mmefika hizo stages.
Tumefika hiyo stage mpaka tunaweza pigania simu na mother in law. Nilishuka hiyo train.
I'm sorry though. I'm sorry.
Na miti yangu
Join the club. Join the club.
I joined. I'm the chairperson huko.
Asante. Thank you. Now, wacha tu nikwambie ukweli. Ni huyo. It's that guy. It's just that one guy.
Si huyo, Si huyo.
The rest. The rest.
That one, hata huyo ni better. Huyo ni better. Huyo ni better.
Ni kama tunafaa kuinterview huyo madam. We really need to know these things because honestly speaking, it's like there's so many of them. Like oh my God.
Hata huyo wa mayai ni better. You've not met their chairman.
Chairman, what did you do?
Chairman.
And why are they hurting you? Like ilifikaje?
Sijui mimi ni mrude, sijui mimi ni mstubborn, sijui mimi nilirogwa. My village people are working.
Anyway.
Anyway.
Anyway, pole.
Ni nani anacheza?
Ni wewe unacheza. Ni wewe unacheza. Well, oh my God.
Ayawa. One.
Amekuona.
Wameanza. Wanasema nadanganya.
Wameanza. They are overworking.
Wanasema mimi ni mbaya. But the funniest thing, if you bring that guy here apeane story.
Oh, okay.
Atapeana different version. Like
Atasema yeye.
Atasema kweli, wacha niwaambie, huyu is a no go zone. Stubborn.
But what did you do though? Ulimfanyia nini? Wacha tujue leo.
Sasa mimi Sikukuwa hapo akiboil mayai.
There's something you did.
If I did something bad, I would be sister.
No. The guy would not be cheating if you were good. Ama what do you say? It's true.
Ma,
It's true. Guys don't cheat just like that. They cheat Because they
guys don't cheat just like that. People cheat even hata kwa wife zao.
You want to say their wives are wrong in everything?
Okay. People cheat, of course, because
People cheat because they want to cheat. People cheat because they want to experiment. People cheat like they just saw Falcon and they're like, "Ah, huyu msee lazima nipite na yeye."
No. No. No, actually, they cheat because the relationship they are in currently has issues.
Hakuna kitu kama hiyo. If that was the situation, if that was the situation, married men wangekuwa wanaacha mabibi zao wanaenda na side chick.
They're not feeling loved in.
But they can't do that.
Actually, that's true.
So people cheat for fun.
You think so?
People cheat for Of course I have.
Have you ever cheated though? Me sijai cheat.
Hapana. Sasa uongo.
Only once though. Only once. Ilikuwa
Unaona? Hata mi once.
Anyway, let's get out there. But msi cheat, by the way, msi cheat. Be good people.
Mtashikwa, mtashikwa.
Love people. Love your person venye anakupenda though.
Yeah. Love them.
Yeah, love them. Love them.
Mm.
Take care of them.
Love number one and love number two the same way.
You never know. You never know. Hey, actually, huh? What? We just said wow. Anyway, ni wewe.
Ni nani anacheza mimi? So hii ni yangu.
Yeah. Uh-huh. Should I try mine right Uh-huh.
Anyway, acha tutoke kwa cheating. Juu hata maisha imekuwa ngumu, hata relationship haziwork.
Six. I got six. Should I bring it here?
Hesabu then you 1 2 3 4 6. Unataka kuniruka nani yako?
So inafaa tu kukaa hapo. I didn't know.
Eh, see there, and then you repeat. Repeat.
Okay. Whoa. Ni juu nimewaambia wasicheat. Yeah, one, two, three, four, five, six. Good. Good.
Tuachane na hiyo ya cheating because that's na normal level.
Yeah.
No change. So, kuja sahi hii maisha imekuwa ngumu kusema ukweli mbele ya Mungu.
True. Very true.
Maisha imekuwa hard. Sahi na imagine wale wase when life was normal, they used to struggle. Now life imekuwa like worse. How are they surviving?
True. Yeah, vitu zimechange though. Vitu zimechange.
Alafu zimechange tu overnight.
Especially hata in just one year.
People have no money.
Watu hawana do.
Watu walikuwa wanasema ati budget ikisomwa things will be fine, but zimekuwa worse.
Nilikuwa hopeful myself though. I was very hopeful. Acha tu niseme I wasn't affiliated to any political whatever. Mi sikuwa nataka anyone kwa hao wenye walikuwa wanasimama because I believed that this country needs new governance. Si watu wenye wameikwa hapo or I wanted new people, but unfortunately hakukuwa na wao. And that's why, by the way, young people who are watching this, you people should wake up. You should be the ones who are governing this country. Juu nyinyi ndio mnajua what we are going through.
Yeah.
This country inaenda haiendi poa saa hizi.
Penye tunaelekea.
Mahali tunaelekea si kupoa. So wakati basi government iliingia and we sworn in a new president and akaingia and he did all the changes he did, I thought maybe things will be okay. Nikafikiria maybe venye alikuwa amesema mama mboga and whatever, things will change, but unfortunately imeturn worse. Things are not good. Things are not good. I'm really feeling it actually, because actually in whatever I'm doing, especially music, wasanii hawana do saa hizi. Unapata msanii maybe umwambie, "I want you to tufanye hii video ya this amount of money, or I want you to do this, this and this and this in your song," inawasumbua. You can see, you can see inawasumbua.
Plus unajua kitu inafanya ni ile kuwa tax. No, you are taxing someone mwenye anatumia talent yake kusurvive.
Actually, imagine. Acha hivyo, hata afadhali hata hao wenye wameanza kutaxiwa. Kuna mwingine ni msanii hajaifika hata hapo penye wanataxiwa, hajai earn a shilling out of this music that he's doing or she's doing. Like amekuwa akifanya videos, amekuwa akifanya all those audios, amekuwa akirelease music, but bado maybe hajaifikia hiyo requirement, like hajaifika penye inafaa kufika then apate pesa yake. And sasa ameona hizi taxes zote zimekuwa introduced. People are getting so discouraged actually.
Yeah, you just give up.
Things are not okay. I don't know what we should do, but people should wake up. I think next time mkichoose msee, tujichunge bana, tujichunge. Things are not good.
Wewe watu tutapigwa nyongolo.
Imagine kwanza kwenye tumeongelea hapa mapenzi, upigwe mapenzi, upigwe tena.
Yaani umeheartbreakiwa ukachoose auchukui cab, wacha tu nitembee polepole nikienda home, alafu mwingine anakupiga ngeta.
Oh, I can imagine. It's so tough. It's so tough. Hii ndio unaenda kuambia beshte yako, "I need a hug." Oh my God. Ah,
Naweza kuja nililie kwako.
tafadhali.
Alafu unafika kwako, landlord alifunga mlango. Ati yeye siku hizi anachukua rent na day one.
Na nimechange hiyo policy.
Nimechange policy.
Mnakaa na rent yangu sana. Ni kama mimi ndio niko kwenu.
Tarehe 1 mpaka saa. Sasa nashindwa ni nini?
Mnilipe.
Nini?
Oh my God.
Unaenda church uombewe, pastor anasema utoe sadaka.
Being alive in Kenya right now is tough.
Hey, don't joke.
It's just tough. Yeah, I appreciate you for being alive.
Don't joke.
Juu hapana, si kuzuri. Si kuzuri at all.
Hey.
Imagine hata kitambo venye ulikuwa unaona msee ati anaenda na spoil money sijui nini. Siku hizi even if you're flashing money online, mtu ana flash pesa then anachukua weka kwa mfuko because you can't flash pesa mbele ya watu just like that.
Siku hizi siku hizi unajua hata hii story ya kusema ati msee anaoa alafu anaoa housewife.
Watu wanakusoma, wanajua where are you getting money?
Hey, hiyo utangoja. Ati bibi akaenge tu hivi akingojea mzee jioni. Hey, hiyo nayo wenyewe utakuwa umejaribu sana.
Utatuambia unatoa wapi pesa ya kufurahisha madada wangapi?
Eh.
Wawili.
Bibi yako kwa nyumba, side chick ako nje. But wote inafaa wafurahi.
What?
Na none of them anafanya kazi.
The economy right now is not haikubalishi.
Takushika.
Haikubalishi hizo vitu tafadhali.
We will arrest you.
Haikubalishi. But oh, okay, I don't know. But I think with time I just hope vitu zita turn out kukua better.
You think so?
Yeah.
Not possible saizi.
What do you mean?
Hey,
What do you mean?
not possible saizi. Unajua ni kama umechemsha githeri the whole day alafu ikuje ungue 6 na una expect kula githeri, uwekelee githeri ingine hiyo 6 na ukule saa 1.
What do you mean? Oh, you had to be Oh my God.
How?
Inawezekana though.
It's impossible.
Inawezekana.
It takes time.
Let us give them time basi. Wenye tu wao hushinda wakituambia, "Oh, give us time." Tulikuja we wanasemangaje?
Itabidi mzoee.
We inherited a dilapidated economy. So let us give them time.
Alafu the problem is, wacha tu niseme tu na si kwa ubaya.
Acha tuone. Yeah.
Bado wana campaign. They're always campaigning. They're always walking around campaigning.
Actually that's
They don't they, aki, me I've not seen them doing anything.
what way
Utasikia, "Oh, fulani amefanya nini?" Next unaona mwingine kwa lori. "Oh, mwingine amefanya nini?" I said, like, seriously, we don't need that.
I don't know. Actually we don't. But honestly, I don't think on a campaign though. Sisi walisha
What do you call that? Because if yes, we voted in. This is the president. We voted in. Wewe ni president. We don't need you kwa gari tena ku justify ati so and so did this. Leave that so and so to do his own things huko. You do your work.
No, he's trying to explain to us.
Explain what? It's like you cheated in a relationship and you want to you are caught, like literally you are caught, and you sit down, you want you want to justify yourself.
Yeah. See, yeah, now he's like, "Babe, let me explain." You know, watch I explain.
The thing here is, you caught me. Yes, I cheated. Are you forgiving me or not?
Unajua sasa if they come telling us that, unajua kila mtu ana roho ngumu kama wewe.
Yeah. So kila
We will faint. We will die.
wewe sema tu sema tu waseme tu kusema ukweli, by December mtakuwa mnanunua mafuta na 530.
So we need hope. The last thing we need is hope. Give us hope, Mr. Orea. Tafadhali.
Mukae mkijiandaa.
No, no, no.
Sukari itafika 800.
No, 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 no. We, hapana.
You take it the way it is.
No, things are tough as they are right now. Wacha watupee hope basi. Because I know of course they're lying.
Stuff kama unga imekaa for how long wakisemanga tu itashuka, itashuka, itashuka.
Wanatudanganya. Yeah, actually ndio nilikuwa nataka kuuliza.
So you
Ile mahindi walituambia haijakuwa bado haijamea or something because they told us in just one year things will be okay actually, and I was hoping things will be okay.
Haijamea. Haijamea. Nani anacheza?
It was you who played too, si ndio? Ni mimi?
So it's you. Ama
No, it's you. It's you. Yes, it's you.
okay. Five. Hey, one, two, three, four.
Good.
Producer anataka kucheza pia again.
Okay. Six again. One, two, three, four. Okay.
Eh,
No. Ah.
unajua umewin?
Really?
Yeah, so umewin you already Ah,
Oh, nishafika hapa. Oh my goodness. Makofi yangu iko wapi? I'm the winner. Okay.
Takupea unga.
Two. Bas, tafadhali, tafadhali.
2 kg.
Actually itabidi nilikuwa nakuja interview.
So kila siku 2 kg, 2 kg.
Bas. Hiyo ndio budget.
Aya, so my fans, venye mmeona Falcon hapa atupe handle zake, at least mfollow, mjue more about him na huyo situationship wake.
Okay. Ah, no, sikuja kutafuta watu huko. Tafadhali. Nikae.
Mtamjua. Mtajua hiyo situationship.
Hapana.
So
So my Actually, I just wanted to say thank you for having me. My handles are Instagram, it is The Falcon. Type tu yoyote. Then Yeah, Falcon.
Falcon hii moja hii ya mchele.
No, it's not. Falcon ni ndege jamani, si mchele.
Kuna mchele ya Falcon, the cheapest in the market.
Ouch, but mi si mchele. I'm a bird. A falcon is a bird, not a mchele, and that is not right. Haya. On Facebook, The Falcon. On YouTube, The Falcon. On Twitter, The Falcon. What else? Threads, The Falcon. Nini ingine? Boomplay, The Falcon.
Na WhatsApp.
WhatsApp. Hapana, that will be too personal. Nitafute huko tupige biashara.
Okay.
Yeah.
Thank you very much for viewers. Tupatane next time. Toodles.
Peace out.